Simba wameshusha mchezaji mwingine beki wa kati, nafasi ambayo pengine tulikuwa tukiona hakuna mtu ambaye anaweza kufanya vizuri ukiachana Inonga ambaye alikuwa pembeni na alifanya vitu ambavyo vilisaidia sana klabu kuwadhibiti baadhi ya mastrika. Wamemshusha Mohamed OUATTARA ambaye ametokea Al Hilal ya Sudani na timu nyingine ambazo alishacheza kwa mafanikio makubwa. Ni mchezaji mkubwa, ana profile kubwa. Mohamed OUATTARA atakuja kuongeza nini kwenye safu ya ulinzi ya Simba, Manula akiwepo, Inonga akiwepo?
Kwanza Simba imeachana na Serge Pascal Wawa, mchezaji mwenye profile kubwa, mwenye heshima kubwa kwenye soka la Afrika. Amecheza baadhi ya klabu ikiwemo El Merreikh ya Sudan. Ni mchezaji ambaye wakati anakuja Tanzania kwa mara ya kwanza watu wengi hawakuamini kama anaweza akacheza ligi ya Tanzania. So unapoachana na beki mwenye profile kubwa kwa sababu ya umri, si kwa sababu za kimchezo, unahitaji kupata beki ambaye anaweza akawa na profile angalau inayofanana na hiyo. So ukimwangalia Mohamed OUATTARA anatoka Al Hilal ya Sudan. Ligi ya Sudan ni ngumu, amecheza mechi za kimataifa, lakini kabla ya hapo amewahi kucheza Wydad Casablanca ya Morocco. So unaweza ukaona aina ya mchezaji, aina ya timu ambayo amecheza. Wydad ambao tunawazungumza leo ni mabingwa wa Afrika. Lakini ni timu ambayo imekuwa na performance nzuri kwenye mashindano ya Afrika kwa miaka mfululizo mpaka wanakuja kuchukua ubingwa. So ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye ana uzoefu na ana mashindano ya Afrika, na hili linakuonyesha kwamba target ya Simba wanaposema wanataka kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, unaiona kwa vitendo kwamba wanakwenda kuleta watu ambao wataongezeka. Eneo la safu ya ulinzi ya Simba lilikuwa lina changamoto. Utakumbuka wakati wanaondolewa na Jwaneng Galaxy kwenye ligi ya mabingwa wakaenda kwenye kombe la shirikisho, mechi ambayo walifungwa hapa, kama wangekuwa na mabeki bora zaidi pengine ilikuwa sio mechi ya kupoteza. So wameenda kutibu tatizo ambalo lilikuwa linaonekana. Ukiachana na Henok na Onyango kwenye mechi za Afrika, huwezi ukasema unaenda kumtegemea labda Kennedy Juma, anaweza akakupa kitu, lakini kuna mechi ambazo ni ngumu, zinahitaji watu wenye uzoefu zaidi, lakini na watu ambao wana akili na ushapu wa kuweza kufanya baadhi ya maamuzi. Kwa hiyo OUATTARA ni mtu ambaye unaona kwanza kwa profaili yake unajua kabisa ni mtu ambaye anakuja moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, anakuja kutishia nafasi ya mtu. Lakini makosa ambayo pengine walikuwa wakifanya Simba hasa kwa mipira inayotoka pembeni, pengine ni mtu ambaye anakuja kuyatibu. Ukiangalia mwaka jana wakati Simba wanafungwa goli 4 na Orlando Pirates na Kaizer Chiefs pale Afrika ya Kusini, unaweza ukaona aina ya magoli ambayo walifungwa, walikuwa wanakosa beki ambaye anaweza akaja akaclear. Inonga alikuja, kuna kitu amekiongeza hasa kwenye kucheza mpira chini, kitu ambacho walikuwa wanakipata kwa wao peke yake. So wanahitaji beki mwingine ambaye anaweza akawapa option zaidi. Lakini kuna baadhi ya mechi labda watahitaji kucheza na mabeki wakati watatu kulingana na uzito wa mechi. So unaona hiyo Onyango, Inonga pamoja na OUATTARA wakienda kucheza pamoja. Kwangu naweza nikasema huu ni usajili mzuri, lakini unaonyesha ishara kwa vitendo kwa Simba kwamba target yao ya kufika nusu fainali ni target ambayo ipo kwenye dhamira yao na ipo kwenye vitendo. Hata ukiangalia usajili mwingine ambao wameufanya, mtu kama Augustine OKRAH ni mchezaji mwenye profile kubwa, naye ana uzoefu mkubwa na soka la Afrika, lakini ni mtu ambaye anakuja kuongeza kitu ambacho pengine alikuwa anakitoa Chama, yeye atakuja kukitoa pia kwa aina nyingine. So naweza nikasema so far OUATTARA ni beki mzuri, lakini kwa ujumla Simba imefanya usajili mzuri pia.
OKRAH, Chama pamoja na Pape, bila shaka ni nafasi moja ambazo wote wanaweza kuzimudu. Chama na OKRAH, nani unampa nafasi kubwa sana ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha mwalimu?
No, wanaanza wote, wanaanza wote. Kwa aina ya uchezaji unategemea watakwenda kuanza wote. Sina uhakika kama Chama amerecover goti lake moja kwa moja. Kama atakuwa amerecover, ukiwa na Chama ukiwa na OKRAH inakupa kitu kikubwa zaidi. Ni kama labda alivyokuwa akicheza Chama, Miquissone pengine na Bwalya kwa wakati mmoja. Ni kwa sababu timu inahitaji ubunifu sana kwenye eneo la mbele. Kwenye mpira wa miguu eneo gumu zaidi ni nusu ya tatu, ile inasema robo ya tatu ile ya uwanja ya eneo la adui mnapokwenda kushambulia. So ni eneo ambalo unahitaji wachezaji ambao wana ubunifu zaidi, unahitaji wachezaji ambao wanaweza wakairahisisha ile kazi ya kufunga isiwe ngumu sana. So aina ya wachezaji hao ndio watu tunazungumza, kina OKRAH, kina Sakho, kina Chama, ndio aina ya wachezaji ambao watakwenda kukupa. Kwa hiyo naamini kama Sakho hataondoka, wanaweza wale wakacheza kulingana na mwalimu ataamua kutumia formation gani. Lakini OKRAH na Chama kama wako fit, naamini wote wanakwenda kuanza na kucheza kwa pamoja.
Chama na OKRAH, kuna vitu Ukawatofautisha watu hawa wawili, vitu ambavyo unaweza kusema hichi Chama nacho, hichi huyu hana, na hivi ndio vinawatofautisha.
Tusubiri kwanza tumuone vizuri Okra, hatuwezi tukamsifia sana. Unajua Chama tumemuona kwa muda mrefu na tumeona Chama ana kitu gani.
Chama tumemuona yeye.
Pengine labda Chama ana weakness kidogo kwenye kukaba, lakini kwa maana ya ubunifu, utulivu wa mpira, kukota mpira, kasi, utulivu kwenye kufunga, kutoa pasi za magoli ni maeneo yote ambayo anayamaster na ndio sifa ambazo yuko nazo Okra. Lakini kuna kwenye usajili lazima pia uone mchezaji ana adapt vipi mazingira na timu kwa haraka kuweza kutoa kitu fulani. Kwa hiyo tusubiri tumuone anaweza vipi kuadapt, lakini kwa maana ya CV yake ni wachezaji ambao pengine wana mfanano wa aina fulani.
Pengine wanaweza wakanufaika na uwepo wa Chama nje ya viwanja vya hapa kwa Mkapa.
Ya wanaweza wakanufaika. Unajua Chama kwenye msimu wa kwanza ambao amecheza Simba, ukiachana na Meddie Kagere ambaye alikuwa na magoli 7, Chama alikuwa na magoli 6 kwenye mechi zile za ligi ya mabingwa. Na magoli ya Chama mengi alikuwa anafunga kwenye viwanja hivyo vya ugenini. Utakumbuka mechi dhidi ya Mbabane Swallows ambaye alifunga kule. Kwa hiyo naweza nikasema Chama bado anaweza kukupa kitu zaidi. Ni hapa amerudi akakutana na changamoto ya majeraha, lakini kwenye mechi za kimataifa hupati wasiwasi na Chama kwamba anaweza akaofa kitu, iwe kwa Mkapa iwe pia kwenye uwanja mwingine.
Shukrani sana.
Asante sana.